Unaogopa kuthubutu?
Siogopi kuthubutu by the way, lakini it came by surprise. Kila kitu ni kujiandaa. Ndio maana nasema uthubutu wa kuingia kwenye siasa. Watu wengi tumechukulia siasa kama uwanja wa vita. Kwa maana bora niingie kuliko niingie kuacha baki hao walioingia.
Yes.
Lakini kuna vijana wanakuwa sasa hivi wanatamani kuwa wanasiasa kama kina Mdee. Sasa ndo hao.
Nini kifanyike sasa ili wanawake wengi wawe na uthubutu wa kuingia kwenye siasa?
Nadhani elimu ya siasa itolewe, sijui. Kwa sababu wanasiasa wenyewe wanavyotuonyesha sasa, wanatuonyesha kama uwanja wa vita ndugu yangu. Yaani kwamba ukiingia lazima mpambane, matashtiti, yani huwa mtu ambaye una matashtiti yako.
Kama umeingia vitani.
Mfano mimi hapa. Inawezekana nikakutana na mtu mgeni nikaongea, akaona huyu dada anaongea. Lakini kuna watu tunakaa naongea nao, lakini kuna sehemu ambapo siongei kabisa. Sasa hiyo kutofautisha kwamba kuna mahali pa kuongea, kuna mahali pa kunyamaza. Hiyo ndo point kubwa sana mtu ambaye kwenye siasa anatakiwa awe nayo. Mwanasiasa si mtu wa kupayuka na kuongea with facts.
Bwana mzee.
Unaelewa?
Natamani umsikie msemaji wa Bunge la Afrika Mashariki. Mwanamama, mwanamke.
Natamani sana.
Anaitwa Pamela. Uthubutu, wala uzungumzia masuala ya uthubutu.
Afu leo kapiga kiheshimiwa eh?
Amekula koti fulani hivi.
Koti fulani hivi.
Msemaji msikilize wa Bunge la Afrika Mashariki.
Uthubutu.
Amethubutu leo.
Nimethubutu.
Majina yangu naitwa kuhusiana na tukio letu ambalo tunatarajia kulianza siku ya kesho, ambalo litaanza tarehe 15 hadi tarehe 17, ambalo ni tukio lililoandaliwa na Bunge la Afrika Mashariki ikishirikiana na IDEA International.